Karibu mdogo wangu.
Habari yako?
Ah, salama tu.
Kwa nini unavunja sheria na taratibu tulizojiwekea katika familia? Unatoka unaenda kuchukua kodi alafu pasipo kunipa taarifa yoyote ile, na umekaa kimya tu. Kwa nini?
Kwanza kabisa nisamehe mdogo wangu. Samahani kwa hilo, kwa kutokupa taarifa. Lakini nilikuwa na matatizo yangu. Nikaona suluhisho pekee ni zile kodi. Hivyo nimechukua na nimesuluhisha tatizo langu, ila soon nitakurudishia.
Hii tabia itaisha lini kaka? Yaani hii tabia wewe utaikomesha lini? Unichukulia kwa sababu mimi ni mdogo, alafu hakuna sehemu yoyote ya kupeleka haya mashtaka, tuko wawili tu, eh? Kwa hiyo unanikandamiza, unafanya fanya tu vitu vyote unabisha.
Kumbuka mimi ni nani? Mimi ni nani kwako? Sasa haifai kupandishana sauti. Ni swala la kuongea tu. Na hivi vitu ni vya kwetu. So mimi kutumia ni kosa? Nishakwambia kwamba nimeitumia kwa sababu nilikuwa na matatizo yangu. Nitakurejeshea. Yaani nikishamaliza mambo yangu, nikiipata nitarudisha. Shida iko wapi?
This is not fair kabisa yani. Kwa sababu nachukulia tu la na hii ndio
Bhailam. Nitakurudishia pesa yako. Shida iko wapi?
Na pesa yangu irudishe kwa sababu mimi mwenyewe na mambo yangu vile vile. Wewe kwa nini unachukua pesa yangu? Ndio tabia yako. Ujinga tunatena ujinga tu. Ah!
Unajua sisi wanawake kuna muda tunapitia vitu ambavyo sio saizi yetu. Kuna muda tunapitia maumivu makali sana. Kuna muda tunapitia changamoto ambazo peke yako huwezi kusimama. Lakini mimi nakupa pole katika yote ambayo umeyapitia. Naamini mpaka kufika hapa Mungu ana sababu sana. Pole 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 tena. Naomi, unapoona hapa, hii ni sehemu yangu ambayo mimi najikwamua kiuchumi. Lakini siwezi kukutupa. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Ulilolipitia wewe leo, wenda labda na mimi nitalipitia kesho. Labda isiwe kwangu, hata kwa kizazi changu. Naomba nikukaribishe hapa, kama hutojali. Baki na mimi hapa. Kuna kazi tu hapa ndogo ndogo ambazo utakuwa unanisaidia. Naamini hatuwezi kulala njaa, lakini pia sitoshindwa kuishi na wewe. Karibu sana. Jisikie uko nyumbani.
Asante sana dada. Asante. Ni wanawake wachache sana wenye moyo kama wako, wanaojali hisia za wanawake wenzao, wanaojua maumivu ya wanawake wenzao. Ni wachache sana katika hii dunia. Lakini wewe unajali hisia zangu, angali mimi ni mwanamke mwenzio. Mungu akusaidie sana. Mungu akuweke.
Usijali Naomi, vingine nitakufundisha taratibu, sawa?
Kama nilivyokuambia kwamba mimi najaribu kuongea na mdogo wako hataki kunielewa kabisa yani. Mimi najua kutokana na kutokuwa karibu na mimi labda ningependa sana Grace unisaidie uongee naye. Unajua mimi nampenda sana mdogo wako. Yaani mpaka nashindwa nifanye nini yani ili anielewe.
Unajua wengi waoga wanaongea hivyo, alafu inakuwa tofauti. Lakini usijali, nitajaribu kuongea naye.
Sasa sio hivyo. Unajua wanaume hatufanani. Usituhukumu wanaume wote dunia nzima kwa ajili ya wanaume wachache. Mimi na dhamira ya kweli na huyu binti siwezi kumchezea, nampenda sana. Hebu naomba unisaidie basi Grace.
Labda kweli utakuwa tofauti. Basi usijali, nitaongea naye.
Nitashukuru sana.
Sawa, hamna shida.
Mimi nimetokea kukuelewa sana yani. Alafu mtaa mzima huyu yani, mimi ndo mwenyewe yani, mimi ndo HB Lao. Na imani utopinga, sikia. Mimi sihitaji 30,000 kwa siku moja. Yani kama utaelewa fresh tunaenda.
Nikuulize kitu.
Uliza tu.
Una pesa sana eh?
Pesa nazo, yani nina pesa mpaka kichwa kinaniuma. Hizi za mboga mboga tu ashega yani.
Sasa basi, chukua hizo pesa zako, kanunue malaya huko. Hapa hakuna mtu anayejiuza. Unanielewa?
Au sio? Sasa wewe unacholingia hapo ni nini yani?
Hicho kilichokutoa huko kikakuleta hapa ndo ninacholingia. Ulichokiona wewe ndo ninacholingia mimi. Beba pesa zako zote au hiyo 30,000 kampe mwanamke anayejiuza na sio mimi. Alafu sikia, usimjaji mtu kwa jinsi unavyomuona muonekano wake wa nje. Sawa? Mheshimu kila mtu. Pesa sio kila kitu. Na si kila mwanamke unayemuona machoni pako anapenda sana pesa. Kuna wengine tunajielewa, unaweza kaenda. Nenda.
Alikuwa anasemaje?
Anatafuta malaya kununua.
Anataka malaya?
Hey, anataka malaya kumnunua, lakini mimi sio malaya. Kaja hapo na porojo zake, oh na 30,000 twende kwa siku moja. Ha, nimemtimulia mbali.
Unajua Naomi, wanaume wengi wanafikiria kwamba kila mwanamke yupo kwa ajili ya kutaka pesa tu. Hicho ndio unachokiamini wao. Lakini kumbe kuna wanawake ambao wanajielewa na wanajiamini, alafu pia wanajitambua. Mimi nawajua vijana hapa wengi sana. Hata pale kazini ambako tupo, wapo vijana wengi sana ambao wanakuja. Na nimeshawahi kuwa na wasichana wengi sana. Lakini mwisho wa siku wanaishia kupata mimba, maisha wanaharibikiwa na hamna kinachotokea. Mimi naamini unajitambua sana. Naomba utulie.
Sawa dada, nimekuelewa. Nitakuwa makini sana.
Mimi naomba uangalie tu yale maharage pale tusonge ugali tule.
Unapenda kula wewe? Na ndio maana kama marishi. Umefuata nini sasa huku? Mbona unakuwa sio muelewa?
Uko sawa lakini
Mimi niko sawa. Nilikwambia kila hatua ninayopitia lazima nitakuwa nakupigia simu. Unatakiwa uwe mvumilivu.
hofu yangu ilikuwa ni juu ya usalama wako.
Mimi niko sawa. Kinachoendelea chochote kile nitakupigia simu. Usione kuja kuja huku bwana.
Sawa.